Leo tutaenda kujifunza somo zuri linalosema jinsi ya kupiga muziki wa rhumba. Biti ya muziki wa rhumba inapiga kama ifuatavyo. Sasa moja kwa moja twende tukajifunze namna gani unaweza kupiga muziki wa rhumba kwa kufuatisha ngoma inavyopiga. Sasa hiyo ngoma ya rhumba, tutumie mzunguko wetu mrahisi kabisa ambao tutaupiga kwa namba zifuatazo. Tutapiga namba 1, alafu tutakuja 5, alafu tutaenda 4, alafu tutakuja 5. Kinachofanyika kwenye muziki wa rhumba ni kwamba kwenye kodi kila kidole kinapiga kwa wakati wake tofauti, hatuvipigi vyote kwa pamoja. Kwenye aina zingine za muziki mara nyingi tunapiga kwa kushika vidole vyote kwa pamoja, lakini kwenye muziki wa rhumba ni tofauti kidogo. Kwa hiyo kila kidole kinaanguka kwa wakati wake. Ni lazima ufanye mazoezi ya vidole kuweza kutenganisha vidole wakati wa kuanguka, ili utakapokuja kupiga mziki wa rhumba isiwe kazi ngumu sana kwako. Kwa hiyo kwenye muziki wa rhumba mara nyingi mkono ambao unakuwa na kazi kubwa sana ni mkono wa kushoto, hasa kwa mtu anayepiga first piano. Kwenye mziki wa rhumba mkono unaokuwa na kazi sana ni mkono wa kushoto, kwa sababu mkono wa kushoto unatakiwa uchambue kodi kwa kidole kimoja kimoja. Mkono wa kulia wenyewe tunapiga kujazia tu, lakini kazi kubwa iko kwenye mkono wa kushoto. Hapo utaanza kama ifuatavyo. Tujaribu mzunguko mwingine, tuanzie 1, twende 4, tuje 5, alafu twende 4. Tutapiga kama ifuatavyo. Tunapiga rhumba kwa namna hiyo kama ikitokea unapiga peke yako, kwa maana ya kwamba uko first piano peke yako. Lakini kwa mfano ikitokea kama kuna first piano na kuna second piano, kuna namna pia ya kupiga na kuachiana nafasi. Kwa mfano hapa mimi kinanda changu ni kikubwa. Hapa nimeshatengeneza, nimesha program muziki kwa maana ya kwamba nina first pianist tayari anapiga kama ifuatavyo.
Sasa kama huyo ni first piano wangu, naweza nikaamua kujazia muziki wangu kama ifuatavyo. Second piano. Hapa nimetengeneza muziki wangu sasa una kinanda cha kwanza na kinanda cha pili. Kinanda cha kwanza kinalia kama ifuatavyo. Kinanda cha pili kinalia kama hivi. Sasa ukishakuwa na kinanda cha kwanza na kinanda cha pili, hapo unaweza ukaongezea sasa na vyombo vingine. Unaweza ukaongezea kinanda cha tatu, unaweza ukaongezea na kinanda cha nne. Kwa mfano, mimi hapa nataka niongezee kitu cha tatu.
Asante kwa kuendelea kufuatilia darasa la kinanda na Mwalimu Masembo. Naendelea kukukaribisha, endelea kutufuatilia kwenye madarasa yetu yanayofuata. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba hizo zilizoko hapo kwenye skrini yako, na Mungu akubariki sana.